Bwana Maploti,
Ah, naam kijana mwepesi
sema umetulia, wala hutaki bugda.
kabisa. Yani nikikaa linanijia picha zima lililotokea.
Kwanza ilikuwaje?
Yule mkeo baba ana ngumi jiwe, akikutwanga hivi upendo sipende, utaona giza.
Sasa walikupata vipi na maujanja maujanja ulionayo haya?
Hapo naona waliniwekea miti shamba, maana sikuelewa chochote kile.
Ilikuwaje hasa?
Nilikuwa naelekea zangu kijiweni kupata kahawa. Punde mbele yangu Malikia akatokea. Alinishtua ujue. Nikamuuliza, vipi shemu, kwema? Akasema ni kwema. Punde akadai kuna zawadi shemu nataka nikupe. Nikamwambia sawa, kwani kuna binadamu yupi asiyependa zawadi? Ah, balaa lililotokea, aliniambia nitazame nyuma. Hapo ndipo niliona giza.
Jesus! Jesus.
Habari zenu wakuu?
I don't want peace. I want problems always.
Sina wasalimia wanangu.
Kwani lazima salamu babu?
Oh, sio lazima, sio? Basi sawa. Baba yenu yuko wapi? Kwa sababu ndani sijamkuta.
Ametoka. Kwani vipi? Kuna shida?
Nauliza tu. Na babu yenu yuko wapi?
Our mumu not too much.
Hatujui. We vipi?
Wewe vipi?
Jesus!
Kwani kuna baya nikiwaulizia? Mbona nyinyi watoto visirani?
Sisi visirani?
Ndiyo, nyinyi visirani sana.
Sawa, kama sisi visirani utaona.
Wacha nione. Hamwezi nifanya lolote. Niko na baba yenu sasa. Najua atanitetea.
Basi sawa.
Mambo vipi binti?
Poa sana Malkia. Mambo handsome.
Poa.
Samahani, naomba kuzungumza na wewe japo kwa dakika moja.
Nakusikiliza. Una shida gani? Mbona waniita mbele ya bosi wangu?
Bosi, bosi wako ni nani pale?
Malikia, au unataka nifutwe kazi si nira yako?
Wala sijadhamiria hivyo, lakini nikikumbuka vizuri ulipokuwa wanitongoza ulisema wewe ni mwanabiashara mjini. Sasa iweje wewe ni mfanyikazi wa yule mwanamke?
Sikia nikwambie, yote hayo nilitaka tu kuwa nawe karibu. So, wewe fuata maisha yako. Wacha kunifuatilia, utasababishia matatizo.
Malikia, naona mpango wetu utaingia doa na unafahamu fika ni mtu makini kikazi.
Ukijaribu kumaanisha nini?
Hebu angalia huyu dogo Fix anashikana na wanawake hapa kijijini kwetu, kwani itakuwa hatari kwetu. Na vipi tukigundulika?